Mmekuwa na tabia ya kuingia kwenye siasa na kuhamahama vyama. Sijajua ni trend, ni kiki mnatafuta ama inakwaje masuala ya kisiasa. Na wewe kuna kipindi niliona kama umeingia kwenye siasa ukahama chama hiki ukarudi tena chama hiki, nini ambacho kinaendelea?
Actually mi sijawahi kuhama chama wala sijawahi kuwa na chama wala sijawahi kuwa mwanasiasa, ila mimi niliwahi kumsapoti Mheshimiwa Lowassa.
Oho.
Mheshimiwa Lowassa alikuwa CCM, right?
Yeah.
Nilikuwa naye. Alipoama nikaama naye, yani kwamba sikufuata chama, nilimfuata Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo ningekuwa nimefuata chama, labda angekuwa ameama ningebaki CCM alipokuwa mwanzo, lakini mimi sikuwahi kufuata chama.
Okay.
Nilimsapoti Lowassa na ilivyotokea kwamba nimemaliza kumsapoti Lowassa, basi mimi nikaendelea na
Chama chako.
Mambo ya stylish.
no, yani nikaendelea tu na nini na kuendelea na kazi zangu, lakini siasa kusema kweli sijawahi kusema kwamba eti niko busy na siasa. Hapana, sijawahi kuwa busy na siasa, wala sijawahi kusema kwamba eti nataka siasa au nafanya siasa, no.
Okay. That's right.
Yeah.
Haina noma, dakika moja tunarejea.
Yep.
Oho! Oho!
Sasa hayo maswali ya moto moto yale.
Hatari sana. Mwanzoni wakati tunaanza tulianza na Kibenten.
Yeah, Kibenten.
Kibenten, kuna maswali hapa by the way nimeamua kuya feature tu kidogo. Yule kijana ni bado kunaye?
Kijana yupi?
Brown.
Brown.
Kibenteni, yule ndio Kibenteni official yule.
Makiji yake naye kiukweli sijui, lakini labda wengine wanakuwaga wanapita pita tu pale mjini nini. Yule pale yule Brown mwenyewe, Brown matatu
Bado upo naye?
Ha, mnamaanisha nini bado nipo naye?
Yaani kwamba bado ni boyfriend wako?
Of course.
bado ni fekeche fekeche ni aje.
Ni mtu.
Das das dwalala.
No, actually sipendi sana kuongelea mahusiano. Yaani sitaki kuongelea mahusiano, lakini niko na hatujagombana. Tunagombana kawaida nini hivyo, lakini hatujagombana hivyo kikubwa.
Unajua sijui kwa nini hii kitu ina click kwenye masikio ya watu, kwenye vichwa vya watu kwamba labda Brown ni mdogo, inawezekana labda yeye ni umbile lake tu. Umenielewa?
Okay.
Na wengi wanaamini kwamba labda wewe unalea vijana mjini kwa sababu labda ni keshi madam.
Okay.
Hela nyingi, mambo ya
Okay.
Sema mbona unajichekesha, unataka kulelewa?
stylish. Ah, wacha bwana.
Da. Okay, lakini ana kazi zake. Sasa mtu mnaposema analelewa, unajua imekuwa kama culture Tanzania.
Yeah.
Yaani ukionekana labda mtu ni mkubwa kuliko mtu au una pesa kuliko mwanaume, unaonekana unalelewa. Lakini wapo wanaume ambao hawapendi kulelewa. Do you know that?
Yeah.
Yeah, wapo wanaume ambao hawapendi kulelewa, wanajituma, wanafanya kazi zao. Umenielewa?
Okay.
Lakini wewe unamlea Brown.
No, kwa nini mlee sasa? Na wakati mtu anafanya kazi na ana wazazi wake, kwa nini mlee?
Anafanya
Unajua unaposema mtu namlea,
Eti Aloy, labda Aloy unajua shughuli ya Brown hapa mjini?
si modo yule au? Si video modo yule au? Nishawahi kumuona kwenye video mbili tatu.
yeye anafanya vitu vingi sana.
Muulize Gigi.
Kama Mchaga anafanya vitu vingi sana.
Nice.
Anafanya vitu vingi sana kama Mchaga. Kwa hilo nampongeza.
Okay. Kuna kitu kinakuja this week. Itakuwa tarehe ngapi? Mtuambie.
Itakuwa tarehe 22.
Kuna nini?
Tarehe 22 ni Stylish Night.
Okay.
Yeah, ambayo nimeiandaa pale. Siku hiyo nataka watu watupie kistylish, unajua sio kwa ajili Wolper Stylish basi eti ndo kuna watu wanatupia, wapo watu wanatupia ambao ni zaidi ya Wolper, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nataka watupie watu waje pale, lakini pia event yangu naweza nikasema hivi, naifanya kama charity.
Okay.
Yeah, mimi kama Wolper nitafikia sehemu nitakuwa sio Wolper, jua litazama.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kama jua litazama, basi nyuma yangu nimeacha nini?
Mm-hmm.
Nyuma yangu kuna watoto ama wasichana au vijana ambao wanataka kuwa kama Wolper au zaidi ya Wolper au kukwamuka kwenye maisha.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama nani fulani hivi nimeandaa actually, kwa sababu unajua unaweza ukaandaa show mtu anasema hey, hii show ya Wolper, lakini kwa upande wangu nasema sio show yangu, ni show ya ku make a dream.
Yeah.
Yani nataka kufanya dream like mimi Wolper niwe na mabalozi ambao wataniongelea nyuma yangu kwamba mimi Wolper kanitoa kwenye hatua hii kuniingiza kwenye hatua hii.
Sijui umenielewa?
That's right.
Yeah.
Yeah, okay.
Lakini sina ule uwezo kwa sababu mimi mwenyewe bado natafuta. Siwezi kusema natoa hela yangu naanza kusaidia wale wasichana au naanza kuweka camp kama nilivyosema, kwa sababu dream yangu ni kuwa na camp. Kutakuwa nitatoa ma stylish pale kwenye nani yangu, nitatoa ma video queen pale kwenye kampuni yangu, nitatoa ma movie star pale, lakini wale nitawatoaje? Lazima niangalie ni jinsi gani nafanya. Kama hivyo nimefungua app. App ni kama yani application yangu, unapoingia pale kudownload unalipia 500 au 1000 kwa kutokana na vile vitu tulivyoweka kule.
Yeah.
Sio kwa ajili ya Wolper. Yani wewe unavo download ile app au unavokuja kwenye event ya Wolper, jua kabisa kwamba ninaenda kwenye event ya Wolper kwa ajili ya kuinua vijana, au ninafanya application ya Wolper kwa ajili ya Wolper, nataka kufanya kitu fulani ya event.
Labda itafanyika wapi hiyo?
Yeah.
Nafanya iSpirit ya
High spirit.
Pale Posta pale.
pale Posta ya Ijumaa
Posta Ijumaa hii
Kiingilio itakuwa shilingi ngapi?
wiki 10,000.
hapa.
Kiingilio 10,000.
Ah.
Yeah.
Itafanyika Dar tu au utaenda mikoa mingine?
Nitaendelea, inategemea kadri, yani jinsi tunavyoendelea kujipanga, kwa sababu I mean, nimeanza afu mimi sio promoter.
Okay.
Kwa si yeah.
That's right. Okay. So tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo event. Turudi kidogo kwenye maisha yako binafsi.
Yeah.
Nilifurahi kuona unahudhuria party za Harmonize. Na mara nyingi mmekuwa mkikutana kwenye red carpet usiku, wewe pamoja na Harmonize. Yule binti yake anaitwa nani yule?
Sara.
Sarah. Sarah Mzungu.
Wacha bwana.
Yeah. Lakini kulikuwa na vitu vilikuwa vinaendelea kwamba Hamo na Wolper wameachana kwa sababu Hamo anafuata mkwanja kwa yule binti wa kizungu.
Okay.
Umenielewa? Labda kwa sababu ile real love, lakini wewe ulikuwa tayari ulikuwa umeshajiaminisha kwenye social hizi channels za mtandaoni, mara nyingi waga nakufuatilia by the way.
Wengine wakasema
Ukawa umejiaminisha kwamba huyo Harmonize mnayemwambia hivi nikiamua kumchukua kutoka kwa mzungu na dakika sifuri tu.
dakika 0 tu.
Kwa nini ulikuwa vile?
One take is hamna take two, one take anarudi hapo.
One take. Kwa nini ulikuwa umejia?
Haki ya Mungu, yani kwa nini nimejiaminisha?
Yeah.
Sasa yule si njiwa wangu kabisa, au mjue kama Harmonize njiwa wangu.
Harmonize njiwa akirushiwa mahindi mawili matatu hapa.
Yaani njiwa wangu kabisa. Kwa hiyo yani hata kama naongea kwa kujiaminisha, najua kwamba naongea.
Kwa nini yaani njia wako how?
Na maybe labda niliongea labda kama kuna mtu alinikera au kuna kitu kilinikera. Unajua mtu anapoamua kukucrush afu hujawahi kumchokoza, yeye ndo mchokozi, inabidi tu umpe neno la kumuudhi.
Yeah.
Sijui umenielewa? La kumuudhi, kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kaa na ujua ukweli alafu anapingana na ukweli.
Yeah, sure.
Yeah.
So wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatumika sana kwenye promotion za ngoma za Harmonize. Kuna ukweli juu ya kitu?
Hapana, sijawahi.
Wewe na Harmonize mnawasiliana?
Mlishai kufanya, mnafanya business?
Mimi sijawahi kupromote, ila nikipenda nyimbo.
Shulala ile, shulala ile.
Nilipenda nyimbo kwa sababu ile nyimbo nilikuwa naijua before sijaachana naye.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa naipenda zamani.
That's
Kama Harmonize huko mambo ya Nasari yamevurugika karudi, utampokea? Kijana yule.
Ha, kwa nini? Kwani mimi nimekuwa mtu wa kupokea?
anasajili.
Ah, babu. Yule mtanga unamuonaje? Atakubali?
Okay. So unaahidi nini fans wako?
Sio rahisi.
Tunafikiri time yetu itakuwa imekata, and then kama kutakuwa na chochote kuhusiana na product zako ambazo sasa hivi unazitangaza by the way.
Okay. Oh yeah. Okay, mashabiki zangu wote na ma haters pia kwa ujumla. Mimi najua mnanipenda ndio maana mnanichukia.
Wacha bwana.
Kwa hiyo wote nitaomba muwe mna download app yangu. Kutakuwa kuna mambo mengi sana kwa sababu nitaweka life story yangu na love story yangu. Yaani kila kitu ambacho kinanihusu kwenye mapenzi, kama nilishawahi kuumiza, kuumizwa, yani vitu vyote nitaweka kwenye app yangu, yeah.
Yeah.
Lakini pia hiyo tarehe 22 Ijumaa wiki hii, basi wategemee surprise nyingi, na kuna watu baadhi ya mashabiki, I mean, movie star na wanamuziki watakuja kwa surprise, kwa sababu watu wana management zao, hawawezi kuwatangaza kusema kwamba wanakuja kumsupport Wolper.
Yeah.
So vitu vingi tutafanya siku hii ya tarehe 22.
Yeah, thanks for your time, Jackie.
Yeah.
Ulikutana na Ramsey this time?
Oh, sijakutana naye, alafu ni kitu ambacho kilinisikitisha kidogo kwa sababu sikujua ujio wake pia. Na nilisikitika kwa sababu yule ni mtu mkubwa, alitakiwa iwe yani Tanzania nzima wajue kwamba Ramsey na wakaja, lakini sikukutana naye.
Ah. Yeah. Ah, bwana Jokate hajatoa hata mwaliko.
Anyway, time yetu imekata. Naomba niseme big shout out to Mshani Classic ambao leo wamenivalisha. Kama unahitaji kupata raba original, jinsi zote kali zinapatikana pale Mshani Classic. Mimi naitwa Alois Sazia Mapembe na tulikuwa live na Jacqueline Wolper.
Jacqueline Wolper.
Nani kakuvalisha Jackie? Simama kwanza. Oho. Hatari. Mic ya kwako.
Mimi nimejivalisha mwenyewe House of Stylish. Hii nguo nilikata juzi. Kwa nikaona leo hivi nimekuja kwenye nini nivae kwa sababu nilimaliza jana usiku.
Yeah. All right.
Yeah.
Haina noma Jackie.
Ikiwa nguo kidogo complicated lazima nishone mimi mwenyewe kwa sababu mafundi wanakuwa na nguo za wateja. Yeah.
Sema umevaa kiheshima sana.
Of course.
Bwana tukutane pale ya Spirit bwana, au sio?
Kwani mimi sio heshima jamani?
Kama vipi?
High speed.
iSpirit jamani wote karibuni sana tarehe 22. Hey hey.
And be humble.
All right. Bye bye people.
Yeah.